Na nyinyi mama mnashukuru Mungu hata matumizi. Wewe ulikuwa unaachiwa 3,000, imeongezeka 5,000, lakini bado tu unakunja uso hata kusema asante kwa hiyo baba hamna. Ndio maana zidi kupunguza tu. Ukiongezewa ni shida. Ndio ambayo nikupunguzie. Ikipanda anza kusema Mungu asante. Asante. Mshukuru na yeye. Wewe ni kulaumu tu. Shukuru. Imedondoka 10,000, sema asante. Mshukuru huyo baba, asante mwangu ese. Mungu akakupandikisha. Naombea tatizo lenu ama tatizo la kwenye wanandoa likishaingia liroho lile fulani, unajua nini? Pisha hapa, nenda zako. Kuna watu wanaishi wameshazoeana kama vile dada na nani waliachiana ziwa. Mume wake anaongea naye tunafikiri waliachiana ziwa. Anamjibu anavyojisikia. Mimi nikwambie hivi, shukuru Mungu hata kuitwa tu mume wa huyo, au kuwa kuna watu ambao wako nje wanatamani, na kuna watu ambao wameolewa lakini wana nafasi za chini sana. Wewe una nafasi nzuri, shukuru. Anasema shukuru kwa kila jambo. Sasa yeye hata kumwombea anasema niliombea na nini? Baba mwenyewe akitoka nyumbani shati halieleweki, limetafunwa na ng'ombe halieleweki, limetafunwa na ndama halieleweki, limekaa kwenye sofa chini halieleweki. Baba watu anajivalia tu, anawahi nini majukumu, anasema hivyo hivyo itajulikana. Haleluya. Anaenda, anaona akinyoosha amechelewa, anatoka tu. Upo pale. Yaani eleweki, amechanganyikiwa. Mmemingizia mara rejesho, mara kodi ya nyumba, mara si kikao cha ukoo kinamhitaji, mara rafiki yake anaoa. Yaani huyo mtu mara hela ya wigi, huyo huyo akishika chati anyooshe, anasema ngoja tulivae, potelea mbali. Ni wai, kaa kwenye nafasi. Kaa kwenye nafasi. Haleluya. Kaa kwenye nini? Kwenye nafasi. Hapa niongee. Kuna baba wengine unakutana naye hata kuongea naye inabidi unakaa kimachale machale. Kwanza ana jasho, unajiuliza sasa huyo analala kweli na mke wake? Hili jasho mbona sio la siku moja? Yaani unakuta naye mama hana shida. Hata ukimsindikiza twende kwake, yaani mke wake hana hata shida kushughulika, mke wangu kaoge. Si unaenda na si ni perfume, hana mpango. Haleluya. Unakutana naye asubuhi kabisa, vipi? Yaani hivyo, unajua vipi huyu mama? Ukweli uko hivi. Mwanaume bora ukawa mchafu, ila mwanamke asiwe mchafu. Mwanaume akiwa mchafu, mama ni msafi. Wewe baba utakaa tu. Utakaa kwa sababu sasa utakaa kwenye nafasi yake. Utaoga tu hata kama ulikuwa uoga. Kuna zile za kitotototo unaambiwa kuoga, unanawisha mikono, unaosha mikono, unaosha kichwa, unaosha miguu, alafu unakuja unatetemeka hivi. Kumbe umepiga nini? Umepiga nini? Kuna wababa na wenyewe wanapiga za hivyo. Passport. Hasa kama mama lazima ujue. Maana huyu baba atayaoga tu. Umekaa kwenye eneo lako.